Yes. E bwana, uhali gani wewe mwanafamilia wa Pangani TV, chaneli yako pendwa kabisa ambayo inakusogezea kila aina ya habari. Wewe ambaye huja subscribe, basi subscribe, share na kucomment, utakuwa umetisha zaidi ndugu yangu. E bwana, nimekusogezea story hapa ambayo inaendelea kutrend kwenye mitandao Instagram, YouTube, Twitter, Facebook, TikTok. Issue nzima inayoendelea ni kuhusu msanii huyu wa Marekani jina lake P Diddy, au sio bwana? P Diddy bwana, siku ya jana amekamatwa na polisi baada ya uchunguzi kukamilika. Ni story tu zilikuwa za chini chini, lakini kwamba jana tayari imeonekana kwamba huyu bwana ana hatia na ya kukamatwa. Kwa hiyo amekamatwa na yuko gerezani. Maana hapo paka zamana imekosekana. Ametoa karibia pesa kibao tu, lakini kwamba wamezuia kumpatia zamana kwa issue ambayo inaendelea ni nzito. Issue ambayo inaendelea na mashtaka ambayo amekamatwa nayo, ambao anashtakiwa nayo, cha kwanza kabisa ni kufanya mapenzi pasipo ridhaa ya mtu, haijalishi ni mwanamke au ni mwanamume, kwamba yeye ukishaingia katika maeneo yake, tumeona kwamba akialika pati za kimya kimya, kwamba ukienda kwenye pati za kimya kimya zile, ukienda utakula bata, utaenjoy na nini, lakini pindi asubuhi ukiamka, basi utajikuta umefanyiwa kitu ambacho si sahihi, ambacho anastahili kufanyiwa mwanamume. Kwa hiyo na vitu kama hivyo, ni wasanii wengi, yeye huwa analenga tu wale wakubwa kubwa. Mpaka huku Afrika wapo wasanii ambao wamesemekana wamefika kama kule kwao. Jana tu aliojiwa Burna Boy, bwana amehojiwa akasema mimi ni kisi tu. Kwa hiyo vitu vingi kama hivyo. Kwa wewe mwanafamilia wa Pangani TV, una lipi la kuongea juu ya mwanamuziki huyu? Maanake tumeona kesi nyingi, wasanii wengi wakilalamika na wengi wakijitokeza kutaka P Diddy afungwe, au sio bwana? Na wengine wanasema sio kweli. Wewe mtazamaji wa Pangani TV, una lipi la kuongea kuhusiana na sakata hili la P Diddy? Tuambie hapo, shusha comment yako ili tujue kwamba wewe umesimamia upande gani kwa hili sakata la P Diddy. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, kwa sababu mimi na wewe tumeshakuwa wanafamilia na tunaangalia masuala kiundani, jinsi yanavyokwenda, jinsi yanavyoendelea, na nikujuze tu kwamba bila kusubscribe utakosa vingi. Subscribe.
Ndamwambia mama.